Yo, it's another beautiful day to learn something new. Now, let's go straight to the point. What are some of the signs that mdosi wako anakuibia nyota ama mdosi wako anatumia nyota yako kujitayarisha? So, I'll mention a few signs, the most obvious, alafu angalia uone if any of them is affecting you. So sign number one that mdosi wako anatumia nyota yako kutajirika is that they always delay your salary. Hujailipangwa the same date 2 months in a row. Leo unalipwa tarehe 1, next time utalipwa tarehe 5, hiyo siku nyingine utalipwa tarehe hata 20. Wewe hata hujuangi mshahara wako inaingianga siku gani. And sometimes unapata hata ile siku itaingia haingii yote. Unapata hata ile siku itaingia haingii yote. Anakulipa nusu, akwambia usijali, hiyo inaenda kulipa next month. So unapata mdosi wako hata akona balance yako. Kama ni tu allowance hapa na pale, zingine hata hazilipwi. So every time it comes to end month, it becomes very hard for you to plan because landlord anataka pesa tarehe fulani, haujui kama zitakuwa zimefika. Sasa unaanza stress za kwenda kusikizana na landlord, unaanza stress za kwenda kusikizana na walimu, watoto wasifukuzwe shule. Like you're always unsettled. Every time imefika end month unaanzanga tu kufeel pressure. Alafu hiyo kuongojea mshahara juu juu itatoka lini, anxiety inakuanga mob. So unakuwaga mtu very unstable. And that's why unapataga ikifika ni end month, wengine wakifurahia tu wamepata mshahara, wewe unasikianga tu umeboeka. You never even get to enjoy your salary. And by the time mshahara yako imeingia, ushakopa kopa hapa na pale, usha commit pesa zako, so hata zikiingia waga hazisimami kwa mkono. And that's why you can't tell pesa yako inaendanga wapi. You've been working for a long time, but huwezi sema kitu ya maana umefanya na hiyo mshahara yako. Hiyo ndilo unasikianga kuna kampuni fulani ukifanya pesa ya huko haitai kusaidia. The reason why pesa ya huko haitawahi kusaidia it's because mdosi wako anatumia nyota yako kujitajirisha. So ukiwa pale, yeye anakuibia nyota yako. Sign number 2 that mdosi wako anatumia nyota yako kujitayarisha is tied to point number 1, and that is a money related issue. And this is every month kuna kuanga na short. Short ni zile pesa kuna mahali kitu imepotea kwa kampuni ama kuna mahali hesabu haibalance. So mdosi anasema hiyo pesa yenye hatupati tunakata kila mtu. There's a guy I was talking to, sitaki kusema hiyo kampuni ni gani because ni kampuni mnaijua vizuri. Every month kuna kuanga na short. Hii mwezi mmekatwa 2,000, next month mmekatwa 3,000, hii ingine 1,800. So hata ujuangi mshahara yako itaingia ikiwa pesa ngapi. So it again becomes very hard for you to plan because unaweza plan umecommit pesa zako alafu ziingie zikiwa kidogo. So every month kwa hii kampuni au majamaa wanashindanga tu kwa madeni because ile pesa unalipwa it's guarantee, whether umeajiriwa jana ama umekuwa hapo for 10 years, wewe unajuanga tu every month lazima kuja na short, na mdosi anasemanga yeye hawezi tupa pesa. So nyinyi pesa zenyu ndizo wanga anawakata. And ukiona mtu anafanya tabia kama hizo, huyo ni mtu anataka pesa yake isiwahi kusaidia. Na ukiangalia vizuri hiyo pesa hakuna kitu ya maana unafanyanga nayo. Sign number 3 that mdosi wako anatumia nyota yako kujitajirisha is that your boss never appreciates you. Mdosi hajai kuja kuambia, hey, good job, umefanya vizuri, hey, manzee hapa hivi umeshikilia vizuri leo. Ile siku umefanya vizuri anajifanya hajanote. But fanya kama kosa kidogo tu hivi, ama udelay tu kidogo hivi, ama ufanye tu kitu yenye haijamfurahisha, ama ukose kumeet expectations zake, we hey, hapo utalaaniwa, utapigiwa makelele, utaambiwa vile wewe ni useless, utapewa threats, utaambiwa sijui andika barua, show cause why we should not fire you, anga disciplinary action, anga sijui what. They're very quick to criticize you and they're very harsh on you. So wewe saa zote unakaanga tu na ma-stress, una feeling hakuna mtu anani appreciating kwa hii kampuni, and you start feeling worthless, you start feeling like you're not good enough. Alafu unaanza kuona manze, hata kutoka hapa ni shida juu hata natoka nienda wapi, because you've been crushed so much, you've been reduced so much to a point where you think that you're not good enough and you cannot get any other better opportunity. So ndo maana umekwama hapo. But the main reason why umekwama hapo is because huyu mtu anakutaka hapo, because nyota yako ndo anatumia kujitajirisha. Another sign that your boss anatumia nyota yako kujitajirisha is when there's a lot of sexual demands and harassment. All the time mdosi anataka kusoma katiba, especially mademu unawekwa pressure sana.
Hizi pia majamaa wako tu hivyo. Utapata some of these bosses, they are into rituals that demand a lot of sexual perversion. Lazima alale na watu fulani, sijui aende, like some really dirty stuff I don't even want to talk about here. So huyu mtu ni kama anakuweka into a ritual. That's why the lust in them, the obsession in sleeping with juniors inakuanga so high. Unapatanga ukilala na mdosi wako, hiyo kampuni unaanzaga manuks, unaanza kukosana na watu, ama hata ukaangi sana. Ama ukienda kuapply job unasikia, hey, job iko, lakini before upate job lazima ulale na mtu fulani. Au ni wale watu wanakuanga wamewekwa hapo either kuiba nyota yako ama kutumia nyota yako kujiadvance kimaisha. So anywhere you see there's a lot of sex, ama kuna hii sijui mnaitaga office, sijui boyfriend, sijui anga what, like yani ako ka environment kakona a lot of sexual immorality. Wadosi wanatafuta majunia wenyewe kwa wenyewe, like it's a place where there's a lot of usherati in that work environment. We jua hapo nyota yako inatumiwa kufanya vitu zingine za kiajabu ajabu. So if you can exit, exit. Another sign that mdosi wako anatumia nyota yako kujitajirisha is when kuna kuanga na mtu mmoja kwa ofisi mwenye anapenda sana kujibestisha na mdosi, na huo ndo ule mtu mdosi anatumianga kwa embarrass. Huo ndo ule mtu mdosi anatumianga kama example kuonyesha vile huyu ni mzuri, nyinyi wengine ni wabaya. And these people wanafikaga mahali sasa wanamea pembe. They think because they are on the boss's side ama they have high positions, they can intimidate you, they can frustrate you, they can make your life a living hell. And these people will always target you. Mko watu wengi kwa ofisi, but unapatanga huyu mtu ni kama ako na specific mission, ni kama ametumwa kwako specifically ku make sure hautaipata amani kwa hiyo kampuni. The reason why that happens is because wewe nyota yako ndio inatumika pale, so they have to destabilize you to a point where you will never sit at any point hivi ukiwa na furaha, because for them to be able to use you, they have to destabilize you. Hawezi kureward because they don't want you to gain from your gift, because the moment you start gaining from your gift, they start losing. So wewe, they will always make sure you are unstable. Na hiyo ndio unasikia watu wengi siku hizi wakisema, oh, it's a toxic work environment, oh, sijui anga mental health. Si tuko in a toxic environment. Hiyo environment wewe ndio unanyonywa hapo. Another sign, and this will be the last one, another sign that mdosi wako anatumia nyota yako kujitajirisha is when ikifika ni time ya kazi, wewe ndio unatafutwa, wewe ndio unapewa extra work, oh, wewe ndio unafanyanga kazi mzuri, oh, fanya hii, oh, saidia ule, oh, train huyu, sijui enda wapi. Like ikifika ni kazi, wewe ndio unapewa ile kazi yote ngumu, ile imelemea watu, wewe ndio unapewa. Ile iko na deadline tight, wewe ndio unapewa. Ile iko na ule client mwenye ni serious, wewe ndio unapewa. Like kila mtu anaangalianga kwa hiyo ofisi, anaonanga hata akiwa na shida anakujanga kwako, juu wewe kwa hiyo ofisi uko na reputation ya wewe ndio ule mtu wako unajituma zaidi kwa hiyo ofisi. But ikifika ni time ya promotion, promotion inaenda kwa mtu mwingine. Na ule mtu maybe ameenda na hiyo promotion ni ule mwenye boss anapendanga, ule mwenye wanga anakuharass saa zote, ama ule mtu ametoka kulala na boss ndio apate promotion. Wewe unakumbukaga tu time ya kazi. When you work well, when you perform your duties well, you are rewarded with more work. Vitu kama promotion, vitu kama bonuses, vitu kama kuongezwa mshahara, hizo zote ni vitu wakidiscuss wanga wakukumbukangi. Ukijipata kwa environment kama hiyo, wewe jua ni nyota yako inatumika vibaya. So how do you protect yourself from some of these environments? Because sometimes unaweza kuwa workplace na una otherwise, uko na madeni, uko na maloan, so you see like you need this job for you to survive at least kwa hiyo season. So what do you do? Hapa sasa ndio nakwambianga join the 40 Days Wilderness Challenge. 40 Days Wilderness Challenge is this challenge that we have. I think currently to join saizi it's 650. By the time I'm doing this video, it's 650 bob. So kwa hii challenge inakuanga 40 days, tunakuanga tumecompress activities for you to do within those 40 days zenye zitakusaidia kujijua wewe ni nani, kujua nyota yako ni gani, kujua blockages ziko kwa maisha yako ni gani, ni kina nani wanatumia nyota yako ama wanaiba nyota yako ama wanakutekea advantage, and how to crush such people na urudishe nyota yako. So that is one of the things that you can do. Go join 40 Days Wilderness Challenge. It's only 650 bob to join.
And then it will help you now understand nyota yako ni gani, utairudisha aje, utaiprotect aje, and how to even use it to rise, to get a better job, to become more financially stable, to get out of debt. Ndio wache kukaa environment zenye nyota yako ndio inatumiwa, watu wajitayarishe, wajitajirishe, na wewe life yako unaendelea kukuwa miserable. See you in the next video.